Promover TV, a home of testimonies.
Ninakumbuka kama si mara ya moja na ya pili tulipokuwa tunazungumza habari za nyakati za mwisho na matukio yake.
Ndio.
Sasa nilisema ya kwamba hatutavuka 2026 unyakuo wa kanisa ili kuanza maisha mapya, sio mwisho wa dunia, hapana, mwanzo wa maisha mapya, kwa sababu tutaanza maisha ya kutawala pamoja na Yesu Kristo miaka 1000 kabla ya hukumu. Kwa hiyo mwisho wa dunia ni ukisia katika mwaka 2026. Asante.
Sawa sawa. 2026 ndo itakuwa mwisho wa dunia.
Mwanzo wa unyakuo, Yesu atakuja kunyakua watu, ufufuo wa kwanza na unyakuo wa kanisa. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 mpaka 18.
Sawa.
Asante.
Ni kitabu gani umesema?
Wathesalonike wa kwanza,
Wathesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa 4, Wathesalonike wa kwanza hapa kamata tu, Wathesalonike 4 wa kwanza mstari wa 13 mpaka 18.
Nitasoma Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 18.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Mstari wa 14, maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Mstari wa 15, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Mstari wa 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Mstari wa 17, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Mstari wa 18 na wa mwisho, basi farijianeni kwa maneno hayo.
Asante sana, nashukuru sana kwa usomaji wako. Hivyo ndivyo ambavyo Biblia inatuweka kwenye matumaini ya kwamba kuna unyakuo na ufufuo wa kwanza ambao Bwana Yesu atakuja, tutakutana naye mawinguni. Maana alisema hata katika Yohana sura ya 14, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, nyumbani mwa Baba yangu ni makao mengi, sivyo singewaambia, lakini nawaambia hivi, naenda kuandalia mahali, nikisha kumaliza nitakuja niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hiyo neno hilo nalithibitisha katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 mpaka 18. Kwa hiyo wakati huo ninahisi kabisa si mbali na 2026, ila mwezi na wiki na siku na saa hatuhitaji, kwa sababu haikuandikwa. Katika Ufunuo mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Yohana alipoandika Alijiandaa kuandika mambo haya akiwa kisiwani Patmo, amefungwa kwa ajili ya neno la Mungu. Hakuruhusiwa kuandika isipokuwa mstari wa 8 mpaka wa 11 akamwambia haya, wakaniambia ahubiri mataifa yote na jamii zote duniani. Kwa hiyo tangu wakati ule mpaka leo tuna kazi ya kumhubiri Yesu kwamba ni Bwana na siku moja atakuja kutulaki twende kukaa naye mbinguni. Asante.
Sawa. Ni wakati gani sasa ni mwanadamu afanye nini kwa ajili ya unyakuo huo, ambao kuna watu ambao hawaamini kwamba Yesu atarudi? Yaani wafanye nini sasa kwa yule ambaye anaamini kwamba Yesu tayari atakuja, wafanye nini? Waweke mambo gani sawa? Watengeneze njia zao kivipi?
Kuna aina mbili za watu. Tuko watu na watu mabilioni. Kuna watu ambao ni mbegu ya Mungu, hawatapotea katika ulimwengu mzima, anawajua yeye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wao hao majina yao yanatuzwa mbinguni na Mungu mwenyewe. Sasa wakati huu sasa ni sisi kujiandaa kwa kujiweka wazi kumwamini Bwana Yesu kwa Bwana Mwokozi wetu, kwa sababu alijitoa maisha yake mhanga kwa ajili ya kutuokoa sisi katika utumwa wa dhambi ama utumwa wa shetani kwa damu yake. Kwa hiyo tuamini kazi ambayo Mungu aliiweka ndani ya Yesu Kristo kupitia mauti yake. Asante sana.
Sawa, asante. Kuna watu ambao wanasema kwamba mimi kwa sasa hivi simwamini Mungu, lakini nikikaribia kufa nitamwamini Mungu. Je, watu hao wataingia kwenye ufalme wa Mungu?
Wale waliosikia neno la jina la Yesu, kusikia tu jina la Yesu, wasiamini kwamba ni Mwokozi, itawapata hasara, kwa sababu hakutakuwa na muda wa kutubu tena.
Ndio.
Anakuja kuchukua, kunyakua ghafla. Hakutakuwa na muda wa kujitengeneza, isipokuwa baada ya kuondoka kuna miaka kadhaa ya dhiki kuu ambayo ninaamini inaanzia 26 ili kuelekea 27 mpaka 29, miaka mitatu na nusu ya mnyama ya dhiki kuu. Na huyo mnyama sio wa porini, hapana, ni mtu ambaye alimsaliti Bwana Yesu. Yohana 13 mstari wa 21 mpaka 27. Bwana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, walipokuwa wanakula karamu ya mwisho kuelekea kwenye kusulubiwa kwake, alisema mmoja wenu atanisaliti. Wakaanza kubishana, nani nani nani? Akasema nitakayemtolea tonge na kumpa huyo ndiye. Basi Yesu akalitolea tonge akampa Yuda Iskarioti. Na tangu ya kulipokea lile tonge, shetani alimuingia. Na baada ya shetani kumuingia, maisha yake yakawa ovyo. Ingawa alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wake, lakini alijitoa yeye kama alijitoa wazi kwa shetani. Basi kuwa na njia nyingine tena nyingine kumponya.
Okay. Tuliposoma hapo imesema kwamba sisi ambao tulio hai, kwamba sisi ambao tulio hai ile parapanda itakapolia, kwa sisi hatutakufa, ila tutanyakuliwa tu moja kwa moja.
Tulio ndio tutabadilishwa mwili na nafsi itatengwa, ili roho itapewa mwili wa roho na Mungu mwenyewe ambao ndio tutakwenda nao, kwa sababu nafsi ina uhai na maisha ya hapa duniani katika mwili huu, na mwili huu ni kwa ajili ya uhai huu wa hapa duniani, mbinguni sivyo. Na mwili huu mbinguni hauingii. Asante sana.
Sawa. Kwani unyakuo sasa hapa mzee, tunaona kwamba ni kitu ambacho ni cha ghafla sana, yaani kufumba na kufumbua na kuja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ambao tulikuwa hai na ambao wamekufa, parapanda itakapolia, sisi tulio hai tutabadilishiwa mili, tunapewa ile mili ya rohoni.
Ambayo itatusaidia sisi kufanya nini? Kupaa, si ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Lakini hapo sasa, wakati huo sisi na ambao waliokuwa wamekufa sasa, ambao wametenda dhambi, je, na wao watanyakuliwa, watafufuka, watapaa?
Katika ufufuo wa kwanza na unyakuo wa kwanza hawamo, hawamo,
Hawamo, ambao wamekufa katika dhambi.
hawamo.
Kwa hiyo pale itakapolia wenyewe wataendelea kubaki, hawapo kabisa.
Wataenda kuwepo kubaki, kwa sababu Biblia haikuficha hatua hizo zote. Katika Ufunuo 20 mstari wa 4 na mstari wa 5 wa 6, heri aliye na ufufuo, nasema katika ufufuo wa kwanza, katika unyakuo huo, ufufuo huo, mauti ya milele haipo kwao. Kwa hiyo ana baraka na heri yote ya kimungu aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 5 wa 6. Asanteni.
Mtumishi wa Mungu, unaweza ukatuelezea kati ya hizi mbili kwamba kuna unyakuo wa kwanza na unyakuo wa pili.
Ndio.
Unaweza ukatuelezea jinsi gani unyakuo wa kwanza ukoje na unyakuo wa pili ni ukoje?
Biblia imeeleza ya kwamba wale watakaopata nafasi au neema ya kuingia katika ufufuo wa kwanza watakwenda pamoja na Bwana kuketi paradiso Sayuni, na watakuwa watawala pamoja na Kristo hiyo miaka 1000 kwa neema. Kwa hiyo Biblia imetofautisha baraka na heri kwa makundi hayo mawili ya watu. Kwa hiyo ni tarajio langu la kumwona Bwana katika unyakuo ama ufufuo wa kwanza. Ni wa muhimu sana kwa kila mtu, kila taifa na lugha na jamaa. Asante sana.
Asante. Kwa hiyo unyakuo wa pili wenyewe ni kwa ajili gani, umekaje unyakuo wa pili huo?
Unyakuo wa pili, hawana sehemu katika uzima wa milele, wataenda katika ziwa la moto milele na milele. Biblia iko wazi. Basi katika Ufunuo mlango wa 19 mstari wa 20 na Ufunuo sura ya 20 mstari wa 5 na wa 6 inatuambia hivyo. Basi ni milele motoni, ziwa la moto milele. Basi
Sawa. Lakini mtumishi wa Mungu, kuna watu ambao wanasema kwamba ule unyakuo wa pili, kwamba utakuwa ufufuo wa pili utakuwa kwamba watu watakuwa wanajifia wenyewe.
ufufuo wa pili sio kujifia, watakuwa walisha kufa, wako makaburini, hawakufufuliwa katika ufufuo wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwa hiyo watakuja kuamshwa katika mauti hiyo ya mwili na kuvaa mwili wa roho na kwenda kuhukumiwa na kuishi jehanamu milele.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo hapo tu cha msingi ni kuhakikisha unanyakuliwa ule unyakuo wa kwanza,
Wa kwanza ni wa thamani sana,
usiokuwa na mawazo,
hakuna mizengo ya aina yoyote.
umenyoka. Safi kabisa. Una kitu gani kingine cha kumwambia anayekutazama, anayekufuatilia?
Ninachotaka kukuambia sasa, yale ndiyo sita kuyasema kwanza kwanza, ni kwamba bado nafuatia utafiti kuogopa kuharibu baraka za Mungu kwa wanadamu na kuikosea serikali yangu Tanzania. Nimejaribu kuyafanyia utafiti muda huo wote, sasa ninayo na ninaweza kuyaonyesha kwa magazeti waziwazi moja kwa moja.
Sawa, unaweza ukaionyesha.
Kwa mfano, ninalo gazeti hili ambalo ni la Nyakati,
Ndio.
ambalo ni la wiki hii, Jumapili iliyopita kuingia katika Jumapili hii ya wiki hii sasa, ambalo linasema hivi: hatimaye mshirika wa Umoja Mataifa atangaza mkakati wa kumwabudu Mkuu ajaye. Sasa katika gazeti hili na mbele yake hapa hapa leta gazeti
Tumia wewe.
hapa hapa kuna maelezo ya Papa John Paulo.
Hapa inasema kwamba hotuba ya Papa Paul wa pili alipokuja Tanzania miaka 33 iliyopita.
Katika hotuba hii ya Papa John Paulo, ingawa mpaka sasa sijaisoma, lakini nakumbuka kituko ni kwamba huyu Baba John Paulo alipokuwa nani hawa Papa, Papa alikataa kuapishwa kuwa papa kwa sababu alijua kabisa akiingia kwenye mkenke huo wa kuwa papa anaenda jehanamu moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikataa, akaiacha hiyo nafasi wazi, achaguliwe mwingine au ajitoe mtu mwingine ambaye sasa huyu aliyeko sasa ndiye anajua mahali ambapo yuko mnyama. Na huyo mnyama ajaye katika kitabu cha Danieli mlango wa 9 mstari wa 26b na 27 inasema kwamba huyo mnyama atakapokuja kushika nafasi ya kuiongoza dunia katika kipindi cha mwisho, yani nusu ya juma, katika miaka mitatu na nusu ya mwisho, atapinga imani zote na ibada zote za kawaida na kulazimisha watu kumwabudu shetani. Sasa hayo hayako mbali. Kwa hiyo basi, Papa aliyepo aliyepeleka Umoja wa Mataifa kuweka mkakati wa kuunda serikali moja na dini moja, ndio hili gazeti moja. Picha yake hii hapa. Hii hapa. Hii hapa.
Naamini kabisa unaiona hii ndio picha yake.
Isoma tu.
Imeandikwa One World Government.
Huyu anatangaza serikali moja ya dunia, maana anatimiza unabii wa Biblia kwamba kutakuwa na serikali moja ya dunia na dini moja, na hiyo dini moja ni ya kumwabudu shetani. Kwa hiyo watu wasijiingize huko, ila aliye wa Mungu avumilie mateso, atauawa wakati wa dhiki kuu na huyo mnyama, ili aingie mbinguni kwa kujikomboa kwa uhai wake mwenyewe, maana hakupokea sehemu ya uzima wa milele kwa kutia mateso ya Yesu. Basi
Sawa sawa.
na imeshatimia sasa. Hii machoni petu ndio hii
Imekwisha kutimia.
imeshatimia, hivi ninavyotangaza imeshatimia.
Naamini kabisa wewe mtazamaji wa Promover TV umeona kabisa mtumishi wa Mungu ana dokumenti zote ambazo zinadhihirisha kwamba nyakati za mwisho ndio hizi hapa, na ili jambo halitapita 2026, na vithibitisho tayari hivi hapa. Ukifuatilia magazeti nyakati inazungumza kwamba mshirika wa Umoja wa Mataifa atangaza mkakati wa kumwabudu mkuu ajaye.
Huyo mshirika wa Umoja wa Mataifa anatangaza kumwabudu mkuu ajaye, anataka kuwalazimisha watu waje wamwabudu Yuda Iskariote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkuu ajaye katika Biblia ni Yuda Iskariote tu, ni mtu ambaye baada ya kulipokea lile tonge aliingiwa na shetani na kufa wala kujinyonga. Maana kama angejinyonga tungeonyeshwa mti aliyojinyongea na kaburi alilopenda kuvizikwa, lakini dunia nzima kwa mamilioni hakuna aliyeonyeshwa kaburi la Yuda wala mti aliyojinyongea, ila kuna mahali alipojificha. Na mahali alipojificha katika Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8 na wa 9, naomba tuusome. Ufunuo wa Yohana sura ya 19, sura 17
Ufunuo Yohana sura ya 17.
mstari wa 8 na wa 9.
Ufunuo ile sura ya 17 ule mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, yule mnyama uliyemuona alikuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Mstari wa 9, hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Zenye sawa.
Vile vichwa saba ni miaka saba.
Vichwa saba ni
Naomba nirudie mstari wa 9. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba iliyokalia mwanamke huyo.
Milima saba. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo milima saba aliyokalia mwanamke huyo, mji wa Vatican umejengwa kwenye milima. Sasa katika mlima mmoja wapo kule Vatican ndiko ambapo ni makao makuu ya upapa, ndipo ambapo huyu mtu yuko kuzimu, na kuzimu imeelezwa vizuri sana katika Ufunuo mlango wa 5 mstari nafikiri wa 5 na kuendelea. Naweza kuisoma sura ya 5
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5 na kuendelea.
mstari wa 5 na kuendelea
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5 na kuendelea.
mpaka 13.
Neno la Mungu linasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, aliyekuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Mstari wa 7, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Ndio.
Mstari wa 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ndio. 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 Kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Sawa.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Mstari wa 12, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Mstari wa 13, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele.
Viumbe walioko katika bahari. Sorry, mstari huo. Viumbe wote
Mstari wa 13, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi
mbinguni, juu ya nchi ambapo tupo sasa.
na juu na chini ya nchi,
Chini ya nchi, chini.
ya juu ya bahari.
Ya juu ya bahari. Hiyo ndio kuzimu ya wafu ya uchawi ya shetani, sio ya wafu. Maana kuzimu ya shetani ndio hiyo ambayo wanataka kuzimu. Aliyekufa kabisa katika mwili akiingia kuzimu kule kuna mateso, hawatoki.
Ndio.
Basi leo naonyesha pia ile kuzimu ambayo mnyama anatokea, amesema anatokea kuzimu. Ni maana ya kwamba kuna binadamu ana mwili huu na ni mmoja tu aliyemsaliti Bwana Yesu. Alipoingiwa na shetani amejificha mojawapo katika ile milima saba ambako mji wa Vatican ndio mapapa wanaishi huko, ndio ofisi zao ziko huko. Sasa hii hotuba ya John Paul alijua kwamba akiendelea kutoa kwa papa itakuwa shida maisha yake milele. Sasa huyu aliyepo leo akajitoa na ndiye anayetimiza mikakati yote ya kuifanya dunia na serikali moja, kuwa na dini moja, kumwabudu yule mnyama atulazimishe kumwabudu shetani. Amemwaga mapesa hayo. Asante sana.
Sawa.
Naomba swali jingine.
Hapa tumeona jinsi gani ambavyo wanamwabudu Mungu hivyo viumbe, kwamba wanasema amestahili mwanakondoo.
Mwanakondoo ni Yesu, Bwana Yesu mwenyewe aliyesulubiwa na kafa akafufuka siku ya tatu.
Ndio.
Na alipofufuka, baada ya kufufuka, katika Mathayo 29, 28:19 anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Sasa ule ukamilifu wa dahari tunauendea 2026, si zaidi hapo, na dalili zake ndio hizo. Asante.
Sawa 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 sawa. Mzee ana mambo mengi sana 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 ya kujifunza. Naamini kabisa wewe ambaye unafuatilia kuna kitu ambacho unajifunza kupitia mtumishi wa Mungu. Na labda kama una jambo jingine sasa la kutuambia sisi ambao tunakufuatilia na wafuatiliaji wote wa Promover TV, hebu waambie jambo la mwisho la kuambia kwamba watakiwa wafanyie. Karibu.
Mtumishi wa Mungu wa Promover TV na ulimwengu mzima walisikia neno la Mungu ambalo nalitamka ya kwamba mbele yetu kwa wakati ambao tumefika katika hii miaka mitatu na nusu kuanzia 2023 hii 24 na 25 na nusu ya 26 ile, kabla mnyama hajaanza kutangaza kukomesha dini zote na imani zote, watu lazimishwe kumwabudu shetani, wageuze nia zao na kumwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao binafsi, ili kupona kuingiza katika ziwa la moto milele. Nafasi ya muhimu sana, maana live kwa magazeti tunayo, na ninayo magazeti mengi tangu 2016 nimefuatilia sana tangazo la amri ya dini moja tu kwa dunia ya Wiva iliyotolewa mwaka 2015 2016. Hayo yote yanatimiza unabii huu. Asante sana. La pili, kuna gazeti hili la Nyakati la itanisaidia kusoma wakati. Viongozi wa dini wafanya maamuzi magumu. A, ni katika bunge la viongozi wa dini zote duniani wasaini hati ya maadili ya jinsi ya kumwabudu huyo mnyama. Tangazo la toleo kuonya wasiokubali dini moja. Sasa haya yamo katika gazeti la Nyakati la tarehe
Na nyakati hii imetoka tarehe 27.
Septemba mwaka huu 2023.
Sasa hao viongozi wa dini zote duniani wamefanya maamuzi magumu, ikiwa na maana ya kwamba wamejilazimisha kufa na kupona wapitishe dini hiyo moja ya kumwabudu shetani na ya kumwabudu Muumba aliyeumba mbingu na nchi.
Moja.
Asante sana.
Sawa. Na kuna nyingine tena mzee wangu, mtumishi wa Mungu.
Dokumenti nyingine ya muhimu ni hii hapa.
Ndio.
Papa aibuka na unabii wa amani. Sasa katika Biblia hii Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza nafikiri mpaka wa 5 ziko taarifa zake. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, wa kwanza 5.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari
Wa kwanza tushuke chini, nafikiri hatufiki mbali sana, nafikiri tutapata au 8.
sawa.
Ndio.
Sawa. Ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Itakuja ghafla. Ehe.
Mstari wa 3, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwaijiapo kwa ghafla, kama vile utungu umwijiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Sawa. Sasa katika gazeti hili la Papa aibuka na unabii wa amani kwamba tarehe 1 Januari mwaka kesho watu wote wawe na kuiombea dunia amani. Na Biblia inasema mtakaposema kuna amani na salama duniani, anakuja ghafla Bwana Yesu. Sasa hili tangazo lina hatari na kuwafubaza watu waone kwamba dunia inaendelea, si kuna amani. Kumbe ndio wakati wa ghafla Yesu anakuja kuchukua watu kwenda usalama Sayuni. Kwa hiyo tusikubali. Na Juni mwaka kesho kuna maombi ya namna hiyo, kwa tuepuke. Halafu la pili, naomba tuangalie hiyo hii picha ya mtu huyu anayetangaza amani. Mnaona amefunika uso, ina fahari, anajua kabisa anachokifanya kwamba yeye ashaingia mkenke na asiingize watu wengine mkenke kwa ghafla wakaumia wanadamu.
Ndio.
Wanaomba wanadamu dunia nzima, ulimwengu mzima, mpaka visiwa vya mbali kabisa ambako sijafika na sitafika, waamini Yesu,
Amen.
wasidanganyike na kaamani kabandia. Wasidanganyike. Yesu anakuja, kiama iko mkononi, na Mungu awabariki.
Amen.
Kwa hiyo unabii wote unatimia, na kama nilivyokwisha kusema katika Ufunuo, naomba tuangalie Ufunuo 19 mstari wa 19 na wa 20.
Ufunuo 19
Mstari wa 19 na wa 20.
mstari wa 19 na 20. Neno la Mungu linasema, kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Mstari wa 20, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, na nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili watatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto Liwakalo kwa kiberiti.
Hatari yake ni kwamba kuanzia sasa watu wote wasifuate miujiza ambao wanaona kama ni miujiza. Hiyo si miujiza, ni mazingaombwe. Miujiza aliyofanya Bwana Yesu ni ya watu kuwatoa katika shida zao, sio kuona moto unalipuka, kukanyaga chumvi, si mafuta na kadhalika. Hapana, hayo ni mazingaombwe, madanganyo matupu, na ni ya wakati huu. Naiomba dunia, ulimwengu mzima wasiyafuate hayo, wataumia. Maana huyo nabii wa uongo nimeshakuonyesha hiyo kwenye gazeti, na mnyama ndiye Yuda Iskarioti, watakamatwa na kutupwa katika ziwa la moto, sio muda mrefu, kama tulivyoonyesha. Basi hilo tu, watu wamwamini Yesu, wamwamini Yesu aliyesulubiwa msalabani na siku ya tatu akafufuka. Asante sana.
Amen. Na kuna jingine tena mzee wangu, tulikuwa tunahitimisha hitimisha.
Tunakwenda kumalizia, hebu tuangalie na fafanua zaidi. Viongozi wa dini zote waitwa kwenye bunge la dini moja. Sasa tujiulize, viongozi wa dini wana bunge la namna gani tena? Najua mabunge ni ya kiserikali. Sasa hilo bunge la dini moja ni Umoja wa Mataifa, imetimia.
Ndio.
Waitwa wote kwenda kufanya uamuzi wa bunge la dini moja kwa dunia nzima. Kwa hiyo wakati umefika, aliye na masikio asikie, aliye na macho aone, kwamba aponye nafsi yake asiende jehanamu, asicheze na dini, maana Mungu hakuleta dini wala dhehebu la aina yoyote wala vyama vingine vyote, si CPCT, si TEC, hayumo.
Nasikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo umefika wakati sahihi wa kuponya nafsi yako binafsi, binafsi, binafsi. Yesu anakuja na hata kawia, na anapofungua yule anafungua zile mihuri za mateso ya dhiki kuu ni Bwana Yesu mwenyewe. Anaruhusu mapigo hayo ambayo yanaanzia 27 hii na kwenda mpaka 29 na 30 huko, ili kabla ya 2016, no, kabla 2027 kutakuwa kuna vita ya tatu ya dunia ya Harmagedon.
2026.
Katika kipindi tulicho nacho hicho kusubiri unyakuo, na kitu tukio la tatu la muhimu sana duniani ni vita ya tatu ya dunia ambayo inaitwa Harmagedon, imo katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa 16 na 17. Nimalizie hapo. 16
Ufunuo sura ya 16 mstari wa 16 inasema hivi: wakakusanya hata mahali
mstari wa 16. Okay. Haitwapo
paitwapo kwa Kiebrania Hermagedon.
Harmagedon. Harmagedon ni mahali ambapo vita ya tatu ya dunia itapiganwa, na vita hiyo itakusanya mataifa mengi sana ya kuhitimisha kuingia katika awamu ya pili ya maisha tofauti ambayo tunakwenda kuyaanza sio muda mrefu. Asante sana.
Asante, asante.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Karibuni tena, tuonane paradiso.
Amen, amen, asante. Amen, amen. Mungu awabariki sana.